Kwa jina naitwa Ayubu Mlimba, ndo mwenyekiti wa mji wa Tunduma. Kwa ujumla wake, kwa nafasi ya uwanja ndani ya mji wa Tunduma, ni kweli kabisa uwanja hatuna, lakini tuna mpango wa ujenzi wa uwanja pale Chapwa. Kazi hizo zinaendelea, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi tupo hatua za kujenga fensi. Ndani ya bajeti hii tunakwenda kukamilisha 100% uwanja ule. Uwanja ule ni uwanja simple kidogo, umesha gharimu zaidi ya shilingi milioni 80. Na mpaka sasa hivi kuna bajeti ambayo inaendelea, kuna shilingi milioni 150 ambazo zitaendelea kwenda kuukamilisha uwanja ule. Tukisha ukamilisha uwanja huo, lakini tuna wazo hilo kubwa la kwenda kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ndani ya mji wa Tunduma.
Mimi ni mdau wa michezo. Unajua, kwanza napoangalia huu uwanja alafu unasema umetumia milioni 80. Kwanza sio tu kusema wana didimiza michezo, bali ni matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Unajua matumizi mabaya ya kodi za wananchi ni pamoja na kuanzisha mradi ambao kwa akili yako naamini hauna uwezo wa kumalizia. Sasa leo hii unavyoona hivi hapa, toka 2019 mpaka leo uwanja uko hivi hapa, milioni 80 umeifukia. Hiyo hela ungepeleka kwenye maendeleo mengine, si ungefanya jambo la maana? Lakini haya, ulikurupuka na mkasema mnakuja kwenye ujenzi huu hapa, basi mngejitahidi mkamalizia. Umeona? Sasa hapa kinachotuumiza ni pesa, kodi yetu ambayo inakuwa imeteketea kama hapa. Hii tayari imeshateketea, hii ni hasara. Umeona? Kwa mimi naomba wadau wa michezo, kama kweli tunaamini wapo Tunduma hapa na wana uwezo wa kuja kuwekeza hapa, basi angalau serikali tunaamini wana watu ambao wanaweza kawashawishi ili waokoe hii gharama isiyo imepotea. Hii milioni 80 isiyo imepotea. Wawashawishi wadau wengine ambao wanaweza kaja wakawekeza hapa, waje wawekeze, wamalizie huu uwanja uendelee kutumika. Tunduma ni kitovu cha michezo. Watu wa Tunduma wengi sana wanapenda michezo, lakini wanashindwa pa kufanyia kwa sababu miundombinu bado mibaya.